Sitaki kuchukua muda wako mwingi. Kamata Biblia yako, shika Biblia. Wewe ambaye una Biblia, shika Biblia yako. Amen. Nyosha juu. Shika Biblia yako, nyosha juu. Sema, ee Mungu wangu, hii ndio Biblia yako takatifu iliyojaa ahadi tele, uzima wangu, maisha yangu na ahadi ya kwenda mbinguni.
Ee Mungu wangu, hii ndio Biblia yako takatifu iliyojaa ahadi tele, uzima wangu, maisha yangu na ahadi ya kwenda mbinguni, yale yote yaliyoandikwa ndani ya Biblia yanayonihusu mimi yakatimie maisha yangu kwa jina la Yesu.
Yale yote yaliyoandikwa ndani ya Biblia hii yanayonihusu mimi yakatimie kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, karibu, karibu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ni wewe pekee utufundishaye ili tuweze kupata faida. Nami nakwenda kinyume na nguvu za giza, nakwenda kinyume na mapepo, nakwenda kinyume na mizimu, nakwenda kinyume na majini, nakwenda kinyume na ibilisi, nakwenda kinyume na wachawi. Ninawaseta kuzimu, hawana mamlaka tena, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema ukombozi wa nyayo. Mwambie jirani yako ukombozi wa nyayo.
Ukombozi wa nyayo,
Mwambie jirani yako ukombozi wa nyayo.
ukombozi wa nyayo.
Amen.
Amen.
Soma kitabu cha Ayubu sura ya 13 mstari wa 27. Biblia inasema, waitia miguu yangu katika mkatale. Amen.
Amina.
Ehe.
Waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote.
Ehe. Rudia tena.
Waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote.
Ehe. Ehe.
Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu.
Rudia tena. Rudia tena. Ehe.
Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu.
Waitia, rudia tena pale.
Waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote.
Ehe. Ehe.
Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu.
Waitia miguu yangu katika mkatare. Waitia miguu yangu katika mkatare.
Amen.
Neno mkatare maana yake ni kifungo. Amen.
Amen.
Neno mkatare maana yake ni kifungo. Neno mkatare maana yake ni kifungo. Maana yake miguu yake wameitia katika mkatare, miguu yake wameifunga. Rudia tena hapo. Ehe.
Waitia miguu yangu katika mkatale
Waitia miguu yangu katika mkatale
na kuyaua mapito yangu yote.
na kuyaua mapito yangu yote. Hapo hapo. Waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Wameifunga miguu yangu na kuua mapito yangu. Miguu yako ikifungwa hakuna mahali wewe utaenda. Sema nafunguliwa. Miguu yako ikifungwa hakuna mahali utaenda.
Nafunguliwa zaidi.
Waitia miguu yangu katika mkatare na kuua mapito yangu yote. Maana yake wameitia miguu yake, wameifunga miguu yake na kuua mapito yake. Mtu akifungwa miguu yake hakuna mahali ataenda.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Endelea.
28.
28.
Nijapokuwa ni kama kitu kilichooza kinachosinyaa, mfano wa nguo iliyoliwa na nondo.
Ehe. Rudia tena.
Nijapokuwa ni kama kitu kilichooza
Nijapokuwa ni kama kitu kilichooza kinachosinyaa,
kinachosinyaa, mfano wa nguo iliyoliwa na nondo.
mfano wa nguo iliyoliwa na nondo.
Amen.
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 Mfano wa nini? Wa nguo iliyoliwa na nini?
Na nondo.
Mfano wa nguo iliyoliwa na nondo. Miguu yake inaoza, miguu yake inasinyaa. Amen. Mtu huyu miguu inaoza, miguu yake inasinyaa. Nini sababu iliyosababisha miguu yake kuoza? Ni uchawi. Ulikujaje? Kuna mahali alikanyaga. Ikawaje? Wakachukua nyayo zake. Wakafanyaje? Wakafunga mapito yake. Walipofunga mapito yake, miguu yake ikaanza kusinyaa, hatimaye ikaoza. Mtu huyu kufa ni lazima. Sema nafunguliwa.
Nafunguliwa zaidi.
Miguu yako imebeba kitu kikubwa sana kama ambavyo hujui. Miguu yako imebeba kitu kikubwa sana kama ulikuwa hujui, unapaswa kujua.
Miguu yako imebeba kitu kikubwa sana. Mtu asichezee miguu yako.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Maana ukishindwa kutembea, watu watakufunga na kukupeleka mahali ambako usikotaka wewe, maana huna uwezo wa kuamua. Amen.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Kimbia pale kitabu cha Methali, kitabu cha Methali ile sura ya 6 mstari wa 28. Kitabu cha Methali sura ya 6 mstari wa 28. Kitabu cha Methali sura ya 6 mstari wa 28.
Maandiko yanasema, je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue?
Je, mtu anaweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Muulize jirani yako. Je, mtu anaweza kukanyaga makaa ya moto nyayo zake zisiungue?
Je,
Muulize.
mtu anaweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue?
Je, unaweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo za miguu yako zisiungue?
Je, unaweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo za miguu yako zisiungue?
Nini maana yake? Unaweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo za miguu yako zisiungue? Je, unaweza kukanyaga uchawi na miguu yako isipate shida?
Hapana.
Unaweza kukanyaga uchawi na miguu yako isipate shida? Unaweza kukanyaga mahali ambapo wametega vitu ambavyo havistahili na miguu yako isipate shida? Ili miguu yako isipate shida, basi nguvu ya Mungu iwepo kwenye miguu yako.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Andiko hili ni la ajabu sana. Unaoneshwa umuhimu wa miguu yako. Unaoneshwa umuhimu wa mahali unapokanyaga. Je, mtu anaweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Ni vyema ukajua hichi kitu. Ni vyema ukatambua hili jambo. Amen.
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 Yes. Makaa ya moto katika ulimwengu wa roho tunaweza tukasema huu ni uchawi ambao mtu anaweza kukanyaga. Ukiukanyaga uchawi huu, kama hauna nguvu ya Mungu, ni rahisi wewe kupata madhara. Sasa ili ukikanyaga madhara yasikupate, unahitaji kuiombea miguu yako. Unahitaji kuiombea miguu yako. Unahitaji kuifunika miguu yako kwa damu ya Yesu. Unahitaji nguvu ya Mungu kwenye miguu yako, ili mahali popote utakapokanyaga madhara yasikupate katika jina la Yesu.
Amen.
Sema nafunguliwa zaidi.
Nafunguliwa zaidi.
Kimbia pale na malizia. Kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 3. Kitabu cha Malaki pale ni kitabu cha mwisho kabisa katika Agano la Kale. Kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 3. Biblia inasema nini?
Maandiko yanasema, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu.
Nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa ni majivu chini ya nyayo za miguu yenu.
Katika siku ile niifanyayo,
Katika siku ile niifanyayo,
asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi. Rudia tena.
Nanyi mtawakanyaga waovu,
Nanyi mtawakanyaga waovu,
maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu.
maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu.
Katika siku ile niifanyayo,
Katika siku ile niifanyayo,
asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi. Piga makofi mengi zaidi.
Amen. Amen.
Sasa nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu. Uchawi utakuwa ni majivu kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema uchawi utakuwa ni kama majivu kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema uchawi utakuwa ni kama majivu kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema uchawi utakuwa majivu kwako katika jina la Yesu.
Amina.
Nawe utawakanyaga wachawi katika jina la Yesu. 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 Nawe utakanyaga uchawi katika jina la Yesu. Utakanyaga uchawi hautakuzuru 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 katika jina la Yesu. Utakanyaga mitego yao haitakuzuru katika jina la Yesu.